Mimi sitaki kuongea mengi, nataka wajitambulishe kwanza. Anza kaka hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina naitwa Ibrahim Komba, ni msemaji wa OWT.
Okay.
Ya, karibuni sana.
Okay.
Ya.
Dada.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Lucy Sepetu, ni mwimbaji.
Mwimbaji.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Joyce Mfinanga, ni mwimbaji.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jonathan Kartagata, ni kiongozi msaidizi wa timu. Amen.
Okay. Kwanza kabisa nataka nifahamu historia ya timu lakini pia na timu pia na watu wangapi mlipoanza Outreach Worship Team mpaka sasa hivi.
Amina. Asante kwa fursa ambayo umetupatia, lakini sisi Outreach Worship Team tunapatikana Sinza Lego katika kanisa la Emmanuel Hosana.
Okay.
Pale tuna timu ya watu takriban 35 ukiinclude musician pamoja waimbaji na idara nyingine tofauti tofauti. So tunafikia idadi ya watu 35.
Okay.
Outreach Worship Team ilianza takriban mwaka 2017 katika huduma hii ya Emmanuel Hosana Church.
Okay.
Ya, tulianza nayo pale kama praise and worship team, lakini tunamshukuru Mungu jinsi alivyo mwema kwetu.
Naam.
Kadri siku zinavyozidi kwenda kwenye maisha ya kwetu ametubadilisha na tumeongezeka, tumekuwa familia kubwa yenye watu takriban 35.
35.
Yes.
Unajua, kwa research yangu kubwa sana ambayo nimeweza kuifanya, inakuwaga ni ngumu sana kucontrol yani kikundi au timu ya watu kuanzia 20 na kuendelea.
Ndio. Ndio.
Nataka nijue kwa sababu kila mtu ana ratiba zake, kila mtu ana program zake na nini. The way mnavyokutana pamoja, mnafanya mazoezi, hiyo mnaikaje? Kwa sababu kudili na watu wengi pia inakuwaga ni changamoto kwa namna moja ama nyingine.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Swali zuri. Kiuhalisia, maisha ya Dar es Salaam yana changamoto kubwa sana, na kuendesha hasa vijana kuna changamoto kubwa sana. Katika timu nyingi ambazo zina vijana, nafikiri tunaungana hata na wale ambao wengine wanashuhudia. Kuongoza vijana changamoto ni kubwa, lakini kwa sisi OWT hii tunaitafsiri tofauti.
Yeah.
Tuna neema kubwa sana ambayo Mungu ametubariki. Tuna vijana ambao tunasikilizana, tunashikamana katika yale ambayo tunayafanya, na tuna ratiba ngumu ya mazoezi kwa ajili ya kujifunza kusifu na kuabudu, lakini ni neema ya Mungu inatukutanisha na kutuweka karibu.
Sawa.
Kila siku ya mazoezi saa 12 jioni watu wanakuwa pale on time. Tunamshukuru Mungu, sio kwa ujanja wala sio kwa nguvu ambazo tunazitumia za kibinadamu, bali ni neema ya Mungu ambayo iko ndani yetu.
Yes.
Yeah, tuko pale na tunaendelea kumtukuza Mungu.
Okay.
Kwa OWT sijasikia shida wala sijapata ukakasi kuongoza vijana hawa.
Fanya interview na waimbaji wengi sana wa gospel hapa Tanzania, na kitu kimoja ambacho nakisemaga, hakuna jambo rahisi kama kufanya live recording.
Yeah.
Inatumia gharama kubwa sana, lakini pia inahitaji muda, lakini pia na support ya watu kutoka sehemu mbalimbali. Nyinyi mmefanya live recording. Nataka tupitishe kidogo labda kwenye gharama, maandalizi na kila kitu. Dada unatafakari kidogo. Yeah.
Yaani kila nikikumbuka pesa tumetumia, ni kichwa kinauma.
Yeah.
Sema tu kwa ajili ya Mungu lazima tutoe.
Yes.
Maana kumbuka kwamba yote ambayo tunayo ni Mungu ametupatia. Kwa hiyo tulifanikiwa kufanya hiyo live recording na ilikuwa baraka kabisa. Watu walikuwa wengi sana na wengi walikaa nje, maana naona kama ukumbi ulikuwa mdogo.
Okay.
Mungu alituwezesha, tumetumia gharama kweli.
Yeah.
Gharama kweli, watu walijitoa.
Kama shilingi ngapi vile roughly yani tukizungumzia?
Hiyo ni siri ya
Eti kiongozi. Roughly tu yani.
siri.
Unataka kuchokanisha bwana Umeni.
Okay.
Ila kweli watu walijitoa.
Hiyo ni siri ya kambi, lakini yeah, almost milioni 20 na kitu hivi.
Watu wengi walijitoa tu kwamba ya kitu.
Yeah, kwa maandalizi yale ya Lafri, yeah, lakini kuna gharama nyingi ambazo zilipita hapo kati yake.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, okay. Ulikuwa endelea.
Kwa hiyo ndo hivyo. Yaani kuna watu wa kanisani. Kwanza nimshukuru baba yetu Pastor Elvis Shukuru na kamati ya kanisa, viongozi walijitoa kabisa, walifanya na waliibeba sana kanisa Emmanuel Hosana pia iliibeba sana.
Okay. Mlibeba.
Kila mtu aliyechangia namshukuru kwa upekee. Watu wengi tu wa nje na ndani walijitoa mpaka tukafanikiwa kufanya hii kitu.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini kingine ambacho natamani kufahamu kupitia kwenye upande wa utunzi wa nyimbo. Eza ni nataka nifahamu ni nani huwa anatungaga nyimbo hizi? Inakuwaga ni kiongozi au mtu anaweza kaja na wazo lake ya nyimbo mkaifanyia kazi kwa pamoja? Imekaa vipi kwenu hii?
Ni swali zuri sana na limekaa very technical. Kiukweli tunamshukuru Mungu. OWT tuna neema. Tuko na neema ya ajabu sana. Mungu ametujalia watumishi ambao ni vijana lakini pia wana vision, wanapotulia mbele za Mungu anafungua mafunuo. So tunao walimu wazuri ambao wanatupatia hizo nyimbo, wakipata revelations wanashare na sisi.
Okay.
Lakini pia haikufungi kuwa mwanatimu na una idea ya wimbo mzuri tukubane, hiyo haikufungi. Kwa maana hiyo ni uwanda mpana ambao umeachwa huru kwa kila mtu.
Okay. Okay.
Kama una revelation yako, kama uko na idea ambayo umepata, una share, unakutana na benchi la walimu, tuna create kitu kinakuwa kizuri. So hilo ni jambo ambalo linafanywa na timu nzima.
Okay. Okay.
Yeah.
Tuongee sasa kazi mpya ambayo imeweza kumeachia. Naona mapokeo ni mazuri sana. Kwanza hongereni kwa kazi nzuri sana ambayo mmeweza kuifanya.
Asante sana.
Hii hapa tuweze kuzungumzia hii nyimbo.
Asante.
Ni nani alitunga?
Njia.
Yes.
Yeah.
Tumepata neema ya si kwamba tumefanya kwa nguvu zetu, ila na Mungu ametufunulia tu.
Okay.
Tumewezeshwa kutunga wimbo na imekuwa baraka kwa wengi sana. Unajua ni nyimbo ya Injili hasa sana, yani na watu wengi wametuandikia kwamba wameipokea kabisa na wameipenda. Nafikiri ni neema tumepewa tu. Njia tunayosema Yesu ndo njia. Biblia inasema Yesu ni njia ya kweli na uzima. Unaweza pitia mambo mengi, ila kumbuka bado kuna njia ambaye ni Yesu, na ukimfungulia, ndio tunasema ukimfungulia yeye yuko tayari kuingia.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni nyimbo ya Injili imebariki watu wengi sana. Watu wengi sana. Tunashukuru Mungu.
Na katika mlivyorekodi zile live recording, kwa nini uliamua kuanza na hii kwanza kuweza kuiachia?
Kuna nyimbo tumeachia kabla, tulianza na Mwamba.
Okay. Mwamba, yeah.
Kuna wimbo umebariki pia watu wengi sana.
Yes.
Tulianzia kuna pita sijui wiki tatu tuliachia Mwamba.
Yeah, almost a month, yeah.
Okay.
Na ulibariki kabisa, afu tumekuja na Njia.
Okay.
Pia imepokelewa vizuri.
Unaimba sauti ya ngapi kwenye?
Sauti ya pili.
Sauti ya pili. Hebu tusikie kidogo sauti yako.
Mwamba wangu Yesu, ndani yako najificha, natosheka kuwa ndani yako Baba. Mwamba wangu Yesu, ndani yako najificha, natosheka kuwa ndani yako Baba.
Katika dunia kuna njia mbili kuu. Go. Usipoenda kulia utaenda na wale wa kushoto, na ukiwafuatilia mara nyingi ni watu wa kulia. Yesu ndiye njia, kweli na uzima, ukifungulia Roho ataingia, atayarejesha yale yote, yale yote yaliyopotea kwa mwendo, atayarejesha, atayarejesha yale yote, yale yote yaliyopotea kwa mwendo wa njia. Kuna mara wajikuta masanga njia, ukikosa mlango wa kuingilia,
Wanaume.
yeah. Huku Yesu anakuangalia, ukifungua ataingia. Kuna mara wajikuta njia panda, ukikosa mlango wa kuingilia, yelelele, huku Yesu anakuangalia, ukifungua ataingia. Fikiria, angalia, usije kosa pa kupitia. Yesu ndiye njia, kweli na uzima, ukifungulia Roho Ingia atayarejesha yale yote, yale yote yaliyopotea kwa mwendo wa njia, atayarejesha yale yote, yale yote yaliyopotea kwa mwendo wa njia.
Katika dunia kuna njia mbili kuu, usipoenda kulia utaenda na wale wa kushoto, na ukiwafuatilia mara nyingi ni watu wa kulia. Yesu ndiye njia, kweli na uzima, ukimfungulia Roho ataingia, atayarejesha hey, yale yote yaliyopotea kwa mwendo wa njia. Yelelelelele. Nisikie shangwe na kelele. Oh yes.
Katika dunia kuna njia mbili kuu, usipoenda kulia utaenda na wale wa kushoto, na ukiwafuatilia mara nyingi ni watu wa kulia.
Yesu ndiye njia, kweli na uzima, ukimfungulia Roho ataingia,
atayarejesha yale yote
yale yote yaliyopotea,
kwa mwendo atayarejesha
atayarejesha yale yote yaliyopotea. Aha. Twende one, two, two.
Wow. Nataka kujua kitu kimoja. Kuna mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa na anabarikiwa sana na nyimbo zenu na kwaya hii, lakini pia labda anatamani kuja kujoin, lakini hajui requirements gani ambazo zinatakiwa awe nazo kujiunga na kwaya yenu. Nadhani hii ni opportunity nzuri pia ya kuweza kushare na watazamaji wa kipindi cha The Spirit, watazamaji wa kipindi cha The Spirit na ST Bongo pia ambao wanakutazama hivi sasa.
Masharti ya kujiunga na OWT si magumu, ingawa utatakiwa tu kuwa umeokoka.
Okay, hilo la kwanza, umeokoka.
Ya huo umeokoka, umebatizwa kwa maji mengi. Hilo ni la pili. Alafu sasa vitu vingine tutazungumza tukisha kuona.
Okay. Kwa hiyo kipaji hapa hakipo.
Ila Sasa si unajua kipaji, mtu anaweza akakwambia ana kipaji akiwa kule, ila akija sasa ndo utajua kwamba huyu alikuwa anasema ana kipaji lakini hajui kuimba.
Okay.
Ya, lakini tunakaribisha watu wengi kwa sababu unajua kwenye timu hatuhitaji waimbaji tu.
Okay.
Tunahitaji support za tofauti tofauti. Kila mtu ana namna yake ambayo anaweza. Kuna madancers pia tunao.
Okay.
Kuna mwingine anaweza akaja kwa ajili ya kucheza, mwingine akaja kwa ajili ya kuimba, mwingine akawa sehemu ya timu kwa ajili ya pesa yake. Unajua tunahitaji pesa pia.
Yeah.
Kwa hiyo tunakaribisha kila mtu yoyote ambaye anafikiria anaweza akawa part of the team.
Okay.
Tunamkaribisha sana.
La, sasa hivi tunaenda katikati ya mwaka tayari, mwaka unaenda kuisha hivyo unaweza kusema watu tunaingia katikati ya mwaka. Nataka uweze kushare vision yenu, plan yenu mwaka 2024 hivi sasa. Tumeshaanza kuachia, hii ni nyimbo ya pili sasa hivi imeachia live recording, lakini nini kinachofuata baada ya hapa? Tutegemee kuna event kubwa, tutegemee kuna collab yoyote na international artist au kitu gani ambacho kinachoendelea baada ya hapo?
Okay, asante sana kwa swali zuri ndugu mtangazaji. The vision ya OWT iko very wide. Ya kiukweli, na tumefanya sehemu ya maono yetu yalikuwa ni kufanya live recording. Tunamshukuru Mungu amekuwa mwema kwa maisha ya kwetu tangu tumeanza kupanga hii mipango ya live recording almost miaka mingi tukikuwa tukiailisha.
Okay.
Tukiwa tukiailisha almost miaka mingi imepita.
Okay.
Lakini neema ya Mungu kwa mwaka huu 2024 tumekamilisha.
Okay.
So hatujaishia hapo. Tumeachia hiyo live recording, tunaendelea kuachia nyimbo moja moja mpaka tutakapofikia ukomo. Lakini pia tuna mpango wa kufanya live recording nyingine kubwa zaidi. Tutarudi hapa hapa kabla mwaka haujaisha.
Mathayo 7:7-9. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.